Karibu Tuzo Online.
Kwa pointi 3 muhimu. Bado pointi 7.
Unazionaje?
Tunasogea hivi. Tunasogea.
Lakini yeye anasema kwamba umetangulia, kesho hiyo narudi pointi 10 hapo Jumamosi.
Nakwambia hata akitangulia mnadi sisi pointi 7, hata ilikuwa pointi 10 hivyo hivyo tunatoka nayo. Yeye mwenzangu alikuwa anaomba leo nipoteze. Ndio alikuwa anaomba leo nipoteze pointi 3.
Na tumeona wamejaa hapo wananchi leo wamekuja.
Wamejaa sana mpaka azima wanatoa toa uwanjani. Hawatuwezi.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba Simba bingwa.
Simba? Kaka. Wenyewe pale wanaidai Mayele tu. Pale wanaidai ni Mayele, Mayele tu.
Lakini tukiongea kimpira sasa, utamani kuwa na Mayele katika kikosi cha Simba?
Nani?
Mayele.
Hatuna shida naye.
Hauna shida naye?
Hatuna shida naye.
Kufunga kote kule.
Hatuna shida naye. Yule ni mapito kwa sababu akienda mikoani afanye lolote.
Lakini hata Molson mlisema hivi hivi, mwisho wa siku mkamchukua. Huyu Mayele hamtamani hata kidogo.
Hatumtaki kabisa, hatumtaki kabisa. Utopolo sisi hatutaki.
Waambieni sasa neno moja Yanga ambao wanaenda kucheza Jumamosi dhidi ya Mbeya City.
Wafungwe tu. Mbeya City kesho wabane, watandika hata goli moja, biashara ishe.
Mchezo leo nimeuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 za kwanza, kuanzia dakika 45 za pili mpaka kipindi cha mwisho half time, yani full time. Yani mpira nimeuona, ila anachozungumzia mi langu kubwa kubwa lipo kwa marefali wa Tanzania. Unajua unapokuwa refari umeaminiwa na TFF kuchezesha ligi ili mtu ambaye kila mtu aweze kupata haki. Mpira tunaona hapa umechezwa, Prison wamecheza sana vizuri, wamecheza sana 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 vizuri. Tena wamecheza sana vizuri kuliko Simba. Mwamuzi anakuja kuweka penalty. Hii ni penalty ya pili kwenye mechi ya nne ambayo wanapewa Simba. Kwamba mechi unaona kabisa mpira wanacheza lakini wanashindwa kuscore, washambuliaji wao ni wabovu. Ina maana mechi hii ya nne ambayo wanapewa penalty, hii haikuwa penalty. Wanapewa penalty ambayo inawapa pointi 3 na kuwasongesha mbele. Hii ni uharibifu wa ligi yetu. Hii haikuwa penalty kabisa. Mimi ninacholalamika kikubwa kikubwa kwa TFF, waangalie marefari wao. Hii haikuwa penalty. Simba wanakuja wanapewa pointi 3 hapo ambao itakuwa wadondoshe pointi 2. Yani refari, mimi nasikitika sana kuhusiana na refari penalty ambayo ameitoa hapa uwanjani. Simba ni timu kubwa, Yanga Simba ni timu kubwa. Zichezeshwe mpira kihalali ili timu zingine zinapokuja Dar es Salaam kuja kucheza na Simba na Yanga zije kufuata haki na sheria. Hata ile penalty imetoka, ile ni penalty ndugu zangu, wewe ndugu yangu ulikuwepo. Ile ni penalty ile. Kwa nini ni penalty? Nazungumza ni penalty halali.
Kaka, swali la mwisho.
Ni penalty halali.
Haya matokeo yamekuumiza kwa kiasi gani?
Yameniumiza kwa sababu wamepata pointi 3 ambazo si halali, ambazo sisi wanatusogelea kuwa sisi na wana mpaka leo sisi tunakuwa tunaongoza kwa pointi 7 za juu wakiwa wao wameongoza mchezo mmoja, umeelewa?
Guruma.
Lakini kama refari angekuwa anaangalia haki, hao jamaa walikuwa wameangusha pointi 2. Ina maana sisi tungekuwa na faida ya pointi 12.
Kwani una hofu na hiyo point 3?
Sio na hofu na pointi 3. Mimi ninachotaka haki itendeke kwa kila timu, umeelewa? Prison anavyotoka Mbeya, sijui Sumbawanga, anavyokuja Dar es Salaam apate haki yake. Sisi tunalalamika kwa kuonewa Prison, kwa kunyang'anywa pointi 3 hizo wamenyang'anywa, sio kama wamenyang'anywa na kudhulumiwa.